Ofisi ya Ustawi wa Jamii Manispaa ya Iringa imesema tayari imeweka mpango kwa kushirikiana na wenyeviti wa mitaa yote katika Manispaa ya Iringa wa kuwatambua watoto wote wanaoishi katika mazingira magumu ambao wamemaliza elimu ya msingi ili wote waweze kujiunga na sekondari ama vyuo vya ufundi.
Ninao wanafunzi 7 ambao wamechaguliwa kujiunga na chuo cha ufundi Yombo, ikiwepo Dar es Salaam kule. Chuo hicho kinachukua wanafunzi ambao ni watoto wenye ulemavu. Kwa wanafunzi wangu hao 7, kulingana na mazingira ya maisha yao na wazazi wenyewe jinsi walivyo na hali ngumu, wameshindwa kuripoti chuoni, chuo ambacho kinafungua tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Ili kuweza kukamilisha usajili kwa kweli ni mambo mengi sana. Ikiwepo wao pia wanahitaji tuseme fedha ya kitambulisho ambayo ni 10,000, fedha za tahadhari 20, fedha ya mahafali 20,000, fedha ya usajili 10,000, fedha ya mahitaji ya michezo na utamaduni shilingi 20,000. Tukija kipengele cha sare, wanahitaji mashati mawili ambayo gharama yake ni shilingi 20,000, tisheti 2 30,000, shuka 2 25,000, suruali 2 40,000 kwa wavulana, alafu wasichana sketi 2 kwa 40,000. Pamoja na hivyo bado kuna gharama nyingine ambazo ni nyingi sana ili kuweza kumudu watoto hao waweze kwenda shuleni. Kiasi kwamba yani hizi gharama zake zinategemeana na bei iliyoko madukani kwamba vinauzwa shilingi ngapi. Havijaorodheshwa gharama zake. Ili kuweza kufika kwenye chuo hicho tulifikiri kwamba tungeweza kuongea na walimu hapa, angalau tukapata mwalimu mmoja akaweza kuwasafirisha awapeleke mpaka hakikishe kwamba wamepata usajili ndio waweze kurudi. Gharama za jumla ni kama 500,000 na kidogo. Kwa kweli ofisi ya elimu imetusaidia tu kwamba kupata hizi fomu kwa ajili ya kujiunga kule masomoni. Gharama zinatakiwa zigharimiwe na mzazi. Sasa kulingana na hali halisi ya mzazi inashindikana kabisa kwamba mzazi aweze kugharimia hizo. Basi kwamba wazazi wanakata tamaa, hawajui wafanye nini. Wito wangu mimi kwa mtu anayenitazama, ningeomba msaada wa hali na mali ili watoto hawa wenye ulemavu waweze nao kupata elimu stahiki katika maisha yao. Kwa sababu watoto hao wakishafikia umri wa miaka 16 mpaka na kuendelea, wanatakiwa wapate mahali ambapo wao wenyewe hawatakuwa tegemezi tena. Ndio maana tulihangaika mpaka tukapata hiki chuo kwamba wangeweza kusoma, wakirudi basi wangejiendesha maisha yao wenyewe na familia zao. Pale mafunzo ambao wanayapata kuna uungaji wa vyuma, yani welding and fabrication. Hapo kuna ushonaji wa nguo, alafu kuna kilimo na ufugaji, alafu kuna umeme wa majumbani pamoja na ujenzi na uashi. Japokuwa kwa hao wanafunzi wangu wenyewe nilifikiri kwamba na wao pia walipendelea kwamba wangesomea mambo ya wa kiume wasomee uungaji wa vyuma na wa kike ushonaji wa nguo.
Kwa jina naitwa Teresia Kipako. Mimi ni mama wa Justin Chawala. Sina uwezo wowote na babake hayupo Selea taarifa. Mimi huwa nahangaika tu vibarua kwenda kupalia shambani. Nikipata 500 hiyo hiyo naendelea kuishi na mtoto.
Naitwa Agnes Kagali, ni mama wa mtoto Vanessa Mlawa. Sina uwezo wa kusema naweza kumsomesha. Nilikuwa nawaomba Watanzania wenye moyo wa kunisaidia wanisaidie, kwa sababu huyu mtoto ni yatima, babake alifariki. Mimi tu ni mkulima mdogo mdogo tu.
Kwa jina naitwa Maria Kibasa, mimi ni mzazi wa Gleason Linko. Nilikuwa naomba msaada kwa wananchi, nisaidie ili nifanikiwe na zoezi la mwanangu kwenda kuhitimu hiyo elimu ya ufundi. Babake hayupo, babake yupo huko Dar. Kutokana na mtoto alivyozaliwa kuwa na mapungufu kama alimkataa, ni mimi mwenyewe mama nayehangaika mpaka kipindi cha amehitimu elimu hii ya kwanza.
Kwanza tunajipanga kuonana na wazazi wenyewe, halafu na ustawi wa jamii, halafu na mkuu wa shule kusudi tupate, kwa sababu tumechelewa. Tunaomba kwamba watusubiri hao watoto tutawapeleka.
Wazazi walidai kwamba hawana uwezo wa kuwasapoti ili watoto waweze kwenda kujiunga na chuo. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye maeneo yao kujiridhisha na uhitaji wao, kwa sababu tunaamini kwamba wakati mwingine wazazi wanaweza kufanya, lakini pia ndugu wapo wanapaswa kwa namna yote wasapoti wale watoto wa ndugu zao, lakini mara nyingi imekuwa haifanyiki hivyo. Kwa tunachokifanya kwanza ni kujiridhisha juu ya uhitaji wa watoto hao ambao wamepata tayari nafasi, lakini baada ya kujiridhisha tutajaribu kuangalia namna gani ambavyo familia na wazazi kwa ujumla wanaweza kusapoti.
Ni baada ya kusikia kilio cha watoto 7 kutoka shule ya msingi Ipogolo kitengo maalum ambao wamechaguliwa kwenda chuo cha ufundi kwa watu wenye ulemavu kilichopo Yombo, wameshindwa kutimiza mahitaji ya msingi ili watoto hao waweze kwenda kuripoti katika chuo hicho. Mbunge wa jimbo la Iringa Mjini, Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, amefika kusikia kilio cha wamama hawa.
Kuna vitu ambavyo vinahitajika hapa, kwa sababu kuna watoto nafikiri wapo kwenye kituo walifikia level ya kwenda level nyingine ya pili, wanatakiwa waende Yombo nafikiri kwa ajili ya kupata mafunzo yao zaidi, hawa wenye ulemavu lakini wapate mafunzo zaidi ya ufundi. Kwa hiyo baada ya kusikia changamoto yao, kwa hiyo tukakutana hapa kama viongozi, kiwepo mkuu wa shule Ipogolo kwa sababu ndio anayesimamia kitengo hicho kwenye shule yetu ya msingi hapa, lakini tupo na afisa ustawi wa jamii manispaa, lakini tupo na walimu wa mahali hapa, tupo na mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa wa mahali hapa na mzazi nafikiri mmoja, ili kwa pamoja tuweze kujadiliana. Kwa hiyo nimepata maelezo, nimepata fomu kuona namna ambavyo watoto wale wanatakiwa kwenda huko kwenye hiyo chuo ambacho kiko Yombo. Sasa tukawa tunataka tujiridhishe kama viongozi, tujue ni kwa nini hawawezi kwenda. Kwa hiyo tumekubaliana wa viongozi wenzangu waende wamtembelee mtoto mmoja mmoja mmoja, halafu watawaita pia na wazazi wa watoto ili wakae nao waone tatizo ni kitu gani, kwa sababu deadline ni tarehe 18, watoto watakiwa wamefika kule. Hawa hatuwatengi na watoto wengine, kama ambavyo sasa hivi tunasema deadline watoto wote waliofaulu darasa 7 mpaka tarehe 28 mwezi wa pili wote wao wameanza kidato cha kwanza kwa maelekezo ya waziri mkuu. Lakini pia na hawa tunaangalia ameshamaliza level hii ya kituo hiki, sasa anatakiwa kwenda sehemu nyingine, kwa nini haendi? Kwa hiyo kama viongozi tunachanganua hapo ili tujue changamoto ni nini, tuweze kusaidiana kwa pamoja. Kwa hiyo tumekubaliana, wenzangu wataendelea wakiongozwa na afisa ustawi wa jamii na mwalimu mkuu, wawapitie wale watoto, halafu tujue kila mtu na mzazi na changamoto yake. Na kitu kingine tunachofanya, tunawasiliana na chuo kule, ili nafasi hizi ni nchi nzima. Kwa hiyo nafasi ni chache nchi nzima, na sisi tumeomba kwa ajili ya watoto wengi wamepata 7. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuhakikishe hatuzipotezi hizi nafasi watoto wetu wanakwenda. Kwa hiyo Jumatatu tunaenda kuwatembelea, tunakaa na wazazi ili nao wapate fursa ya kujieleza kwa nafasi yao, lakini tuambie swala la kumuelimisha mtoto sio hiari, ni lazima. Yaani kumsapoti mtoto kwenye mahitaji muhimu ya afya, elimu ni lazima. Na niwaombe wazazi wengine ambao ni wazazi watarajiwa, wanaofunga ndoa, wanaoana, wajue swala la kumpa mtoto mahitaji yake ya msingi ni lazima. Kwa hiyo unapotokea mnazaa mtoto, mjue huyu amekuja anatakiwa kula, anatakiwa kuvaa, anatakiwa kusoma, anatakiwa kutibiwa. Lazima mjipange wanandoa.